Church.
Akija church.
Akaniambia twende church yetu.
Akaniambia twende church yetu.
Mimi nikamfuata.
Mimi nikamfuata.
Haleluya.
Amen.
So mimi ni baadhi ya wale ulikuwa nasema
Mimi ni baadhi ya wale ulikuwa unasema wanaweza kosa kupata baraka.
wanaweza kosa kupata baraka. Maana I was not prepared.
Manake sikuwa nimejitayarisha.
Hallelujah.
Amen.
I was not doing what?
Sikuwa nimejitayarisha.
Sikuwa najiandaa.
Sikuwa nimejiandaa.
So lazima hapa ukija katika nyumba la Mungu uandae moyo wako.
Lazima ukija katika nyumba la Mungu uandae moyo wako.
Uandae akili yako.
Uandae akili yako.
Hallelujah.
Amen.
Tune your mind. Tune your heart.
Badilisha akili yako, weka akili yako vizuri.
Wacha kuja tu ni kama tu ulikuwa unaenda tu.
Wacha kuja. Manake ulikuwa unaenda tu.
Hallelujah.
Amen.
Manake hautakuwa connected.
Manake utakuwa umeunganika.
Connect yourself before you come to the house of the Lord.
Jiunganishe kabla uingie mbele za Bwana.
Jua ya kuwa kesho nitaenda huduma.
Jua ya kwamba kesho nitaenda kanisa mahali pale.
Kesho nitaenda kanisa mahali pale. Nitakutana na nabii wa Bwana.
Nitakutana na nabii wa Bwana.
Na kuomba Jehova ukaniondolee kizuizi.
Na kuomba Jehova ukaniondolee kizuizi.
Kinaweza fanya mahali pale akinitabiria nisipokee ile baraka.
Kinaweza fanya mahali pale akinitabiria nisipokee ile baraka.
Haleluya.
Amen.
Naomba kitabiri mahali pale kapate kuwa ni yangu.
Naomba akitabiri mahali pale ikapate kuwa ni yangu.
So nikiachilia hapa inaanza kuzaliwa ndani yako.
Kwa hivyo nikiachilia hapa inazaliwa ndani yako na unatoka nayo mahali
Na unatoka nayo mahali pale.
Amen.
pale.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa Yehoshafati akamwambia, mwaminieni Mungu nanyi mtathibitika.
Yehoshafati akamwambia mwaminieni Mungu nanyi mtathibitika.
Waaminieni manabii wake nanyi mtafanikiwa.
Aminieni manabii wake nanyi mtafanikiwa.
Kwa Mungu ni kuthibitika, ni kusimama imara katika hiyo umeaminia.
Kwa Mungu ni kuthibitika, ni kusimama imara katika hiyo umeaminia.
Nao kwa manabii mahali pale ndio atakafanya ufanikiwe.
Na kwa manabii mahali pale watakufanya ufanikiwe.
Are we together?
Tuko pamoja hapo?
Are you hapo sema amen?
Najua huwezi sema imani, maana wewe ni minus imani.
Maana wewe ni minus faith. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wewe ni minus nani? Wewe ni minus faith.
Wewe ni hauna imani.
Hallelujah.
Amen.
Na hata leo faith hayuko.
Na hata leo faith hayuko.
So hata wewe you are minus faith.
Kwa hivyo hata wewe ni minus imani.
Hallelujah.
Amen.
Ambia mwenzako kuwa na imani.
Kuwa na imani.
Na hicho ulipokiwa unahitaji utapokea.
Na hicho ulikuwa unahitaji utapokea.
Amen.
Neno likasema walipokuwa anateremka,
Neno likasema walipokuwa wanateremka, niko pale.
I'm there. Na bali ngunia.
Na hapo ndio wana
Ngunia bumakanda
napigianga hapo wananikasirikia.
Na sio mimi.
Na sio mimi.
Haleluya.
Amen.
Si mimi ni neno.
Si mimi ni neno.
Wewe chumani huyu.
Hapo sasa ndio kuna chuma.
Huyo ngunia huyu.
Hapo sasa ndio napigianga hapo.
Haleluya.
Amen.
Hata mkinikasirikia bure ni neno.
Hata mkinikasirikia bure ni neno.
Haleluya.
Amen.
Maanake walipokuwa wanashuka aste aste.
Maanake walipokuwa wanashuka pole pole.
Haleluya.
Amen.
Eh? Aste eh?
Mwendo wa pole pole.
Aste aste.
Mwendo wa pole pole.
Wakiwa na praise and worship team mahali pale.
Wakiwa na hiyo timu yao ya kumwabudu Mungu.
Linda akiwa pale mbele.
Leader akiwa mbele. Ni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana.
Ni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana. Neno likasema walipokuwa naimba ule wimbo wa sifa mahali pale, nazo mbingu kule zikatikisika.
Neno likasema walipokuwa wanaimba ule wimbo wa sifa mahali pale, nazo mbingu kule zikatikisika.
Wakati mbingu zilipoanza kunena, neno likasema mahali pale, wale maadui wakaanza kuinukiana, wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, wakaanza kushambuliana mahali pale, wakaanza kuuana wenyewe kwa wenyewe katika jina la Yesu Kristo.
Wakati mbingu zilianza kunena, neno likasema mahali pale, wale maadui wakaanza kuinukiana, wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, wakaanza kushambuliana mahali pale, kuuana wenyewe kwa wenyewe katika jina la Yesu Kristo.
Anaendelea siku ya leo.
Na siku ya leo
Hello?
Hello.
Hata ukirivasi, I'm declaring.
hata ukirudisha na amurisha, si mimi.
Si mimi. Nataka ni pause. Nataka ni pause.
Nataka ni pause kidogo, maanake hamsomi Biblia.
Maanake msomangi Biblia. Mwanzo msomewe, mjue sio mimi.
Mwanzo msomewe, mjue sio mimi.
Kwani pastor ameomba aje leo?
Kwani pastor ameombaje leo?
Hata amesema matupio upofu.
Ati amesema matukio pofu, amesema wachanganyikiwe.
Hata amesema wachanganyikiwe. Kwani hiyo maombi ina gani pastor anaomba?
Kwani hiyo maombi ya namna gani pastor anaomba?
Kwani church inaomba namna gani?
Kwani church inaombanga mambo gani?
Sio church inaombanga.
Si church inaombanga.
Wewe wachana hiyo mambo yako wewe.
Wewe wachana na hiyo mambo yako.
Wewe kasome hiyo neno.
Wewe somea hiyo neno.
Hata usijimulike mulika yeye.
Hata usimulika mulika yeye.
Mulika yeye onekana nje anasoma sio wewe.
Mulika yeye aonekane anasoma, si mimi.
Wamezoea pastor anaomba vibaya.
Mzee pastor anaombanga vibaya.
Hapo tu kwenye nilikuwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana
Ndio. Akaweka atakao mwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wake.
na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na
Ndio. Wakitoka mbele ya jeshi, wakitangulia mbele ya jeshi mahali pale na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu
Nao walipoanza kuimba ule wimbo na kusifu,
na kusifu, Bwana akaweka
Bwana akaweka ofisi yao, akaweka confusion.
Akaweka kuchanganyikiwa.
Oh, sema confusion pale usije vizuri.
Kuchanganyikiwa, confusion. Confusion.
Wewe mchukue yeye mistari ujichukue. Yeye anasema hiyo.
Chukua yeye kwanza asome hiyo.
Sema confusion.
Confusion.
Walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima wa Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
Juu ya wana wa Amoni na Moabu na mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
Kwani wana wa Amoni na wa Moabu
Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri, wao wakaanza kuwaulia mbali na kuwaharibu.
waliwaondokea wenyeji wa mlima wa Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha
Nao walipokwisha kuwakomesha, adui wako atapiga adui wako, sio wewe utapigana wewe
hao wakaoa Seiri.
Sio wewe utapigana mwenyewe.
mwenyewe. Adui wako atainukia adui wako mwenzako,
Adui wako atainukia adui wako mwenyewe.
Amen.
wao ndio watamalizana.
Wao ndio watamalizana.
Hey.
Halo, wao ndio watafanya nini?
Halo?
Wao ndio watamalizana kwa wenyewe,
Watamalizana. Hao ndio watamalizana wenyewe
Amen.
waliokuwa kinyume na wewe
kwa wenyewe. Waliokuwa kinyume na wewe.
Hey.
watahangaishana wenyewe kwa wenyewe,
Watahangaishana wenyewe kwa wenyewe.
Amen.
watamalizana wenyewe kwa wenyewe, watauana wenyewe kwa wenyewe.
Watamalizana wenyewe kwa wenyewe. Watauana wenyewe.
Wewe mahala pale na kwa kazi yako ni kumsherehekea Bwana, ni kumshukuru Jehova, ni kumwinua Jehova.
Amen.
Utakuwa unatazama matendo yake, utaanza kutazama uzuri wa Jehova. Oh my Father, Bwana apewe sifa.
Baba yangu.
Amen.
Ofisi yao kama juu yao confusion, wakachanganyikiwa, akawapiga na upofu badala ya kuona wana wa Yuda, wakaona wa mlima Seiri, wakaanza kuwapiga na guruneti, wakaachilia mashambulizi, wakawaua wote, wakawaangamiza wote.
Akaachilia kuchanganyikiwa, akawapiga na upofu. Akaja kuona wana wa Yuda, akaona mlima Seiri, wakaanza kuwapiga na guruneti, wakaachilia mashambulizi, wakawaua wote, wakaangamiza wote.
Na baada ya kuangamiza hao waliokuwa wanawaangamiza wenyewe kwa wenyewe, wakaanza kushambuliana.
Na baada ya kuangamiza hao waliokuwa wanaangamiza wenyewe kwa wenyewe, wakaanza kushambuliana.
Halo, halo, wachawi wa kwenu wote sasa hivi wameanza kushambuliana, wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe.
Amen. Halo, wachawi wa sasa wameanza kushambuliana.
Bwana apewe sifa. Wao wenyewe kwa wenyewe wanapigana, watainukiana wenyewe kwa wenyewe, wataangushana wenyewe kwa wenyewe. Halo, watauana wenyewe kwa wenyewe. Kazi yako ni kupewa habari njema, na unapopewa habari njema, wewe utakuwa unasema mshukuruni Baba.
Kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Hata Yuda walipofika mnara wa kulinda wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi,
Wakatazama hiyo jeshi ya Waamoni na Wamoabu, nao angalia, walikuwa maiti, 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 maiti.
nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, walioanguka nchi,
Wewe sema vizuri, wewe chukua hiyo, mimi ninasema maiti. Unasema ni pastor anasema maiti, si reverend.
Anasema pastor ndiye alisema maiti.
Leo ni pastor, sio reverend.
Leo ni pastor si reverend.
Na mdifferentiate reverend pastor.
Wewe na mtofautishe pastor na reverend.
Hao ni watu tofauti.
Hao ni watu wawili tofauti.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukiniita pastor sitaitika.
Ukimwita pastor sitaitika.
Ndio sasa mnaniwekea hukumu ya pastor.
Juu mnaniwekea hukumu ya pastor.
Na mimi sio pastor.
Na mimi sio pastor.
Pastor ndiye amesema.
Pastor ndiye amesema.
Sio mimi.
Sio mimi.
Mimi ni reverend.
Mimi ni reverend.
Walikuwa maiti walioanguka nchi,
Pastor amesema aje?
Pastor amesema walikuwa ni maiti walioanguka
nchi. Walikuwa maiti walioanguka nchi,
Walikuwa nini?
Maiti walioanguka nchi.
Walikuwa nini?
Maiti walioanguka nchi.
wala hapana aliyeokoka.
Wala hapana atakayeokoka siku ya leo.
Hakuna atakayeokoka siku ya leo.
Leo sitaacha adui yako hata mmoja akiwa amesimama.
Leo sitaacha adui yako hata mmoja.
Wote nitawaacha wameenda chini katika jina la Yesu Kristo.
Wote nitawacha chini.
Wote nitaacha wameanguka, nitaacha wamesambaratika, nimeweza teketea kama mavi yao.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Halo, watakuwa chakula cha ndege wa angani, na ndege watawindana wenyewe kwa wenyewe.
Hello. Ndege wa angani. Amen.
Wao wenyewe watakuwa ni mawindo.
Watakuwa ni mawindo.
Halo, watakuwa ni nini?
Hello. Ni mawindo.
Mwambie mwenzako watakuwa ni mawindo.
Watakuwa ni mawindo.
Watawindana wenyewe kwa wenyewe, watakulana wenyewe kwa wenyewe, watamalizana wenyewe kwa wenyewe.
Watapigana wenyewe kwa wenyewe. Watapigana wenyewe. Watamalizana wenyewe kwa wenyewe.
Lakini mimi na nyumba langu tutamshukuru Bwana, tutamuinua Jehova, tutamtukuza Baba, tutamwishia hiyo Jehova kwa jina la Yesu Kristo.
Mimi na nyumba langu tutamshukuru Bwana. Tutamuinua Jehova. Tutamtukuza Baba. Tutamwishia huyu Jehova kwa jina la Yesu.
Na useme na Yesu asiye na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nao Yehoshafati na watu wake
Na Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao,
walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali
wakaona katikati yao wingi wa mali.
na mavazi.
La, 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 la. Haleluya.
Amen.
Amen.
Uliza mwenzako kama leo kuna bag.
Leo kuna bag.
Eh?
Nusu bag.
Na sitaki zile za Wakamba.
Sitaki.
Nataka zile za watu za Western.
Nataka zile za Western.
Haleluya. Zile za nini?
Za Western.
Hata akiweka mtoto pale, aweke mahindi gorogoro, aweke ndege mzima pale, hata injangi.
Hata akiweka mtoto mahindi gorogoro, ndege mzima pale, hata ijangi.
Haleluya.
Amen.
Hizi za Wakamba hizi za Wakamba.
Hata hizi za Wakamba hizi.
Na weka tu mikono hivi.
Naweka tu mikono hivi.
Hivi. Hivi.
Hivi.
Eh? Na kiatu iko na ilsu.
Hivi. Na kiatu iko na hiyo hii.
Hata ametoka na ai.
Ametoka na hii.
Na ai.
Na hii.
Na ai.
Na hii.
Na kasikati kamefika hapa tu.
Na katikati kamefika hapa tu.
Ni yeye ndio anapiga tu peke yake.
Ni hewa inapiga tu peke yake.
Ah, wacha wewe.
Acha wewe.
Hello.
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 Mpaka hata akifika nyumbani kwao hawezi aitangi mwana.
Mpaka afike nyumbani kwao. Aitwangi mwana.
Ametuletea nini? Kuna mkate imekuja.
Ametuletea nini? Kuna mkate imekuja.
Haleluya. Hello.
Hello.
Lakini ukienda kule Western, oh, mwana pole.
Ukienda kule Western, mwana pole, pole mwana.
Pole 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 mwana. Pole kwa sababu mwana.
Pole kwa safari mwana.
Karibu sana nyumbani kwa baba yako.
Lakini ni karibu sana kwa nyumba ya baba yako.
Karibu sana kwa nyumbani kwa baba yako. Haleluya.
Amen.
Anakaribishwa maana yake ako na bag.
Anakaribisha maanake ako na bag.
Haleluya.
Amen.
Ako na bag.
Ako na bag.
Na kuna vijukuu na wajukuu na vitukuu.
Na ako na vijukuu na vitukuu na vitukuu.
Amebeba kila kitu.
Amebeba kila kitu.
Lakini Mkamba hawezi tembea na mtoto wake.
Lakini ukamba hawezi beba mtoto wake.
Haleluya.
Haleluya.
Heri aache kwa jirani ama aache pale kwa mwalimu wa nini?
Heri aache kwa jirani. Ama aache kwa ndeke.
Daycare.
Kwa daycare.
Eh? Wakamba wanataka daycare.
Wakamba wanajanga daycare.
Haleluya.
Haleluya.
Lakini Waluhya anabeba ngozi mpaka vitukuu vitukuu sote.
Lakini Waluhya wanabeba mpaka vitukuu vitukuu vile mbokese wote. Kwa mgongo hapa hapa.
Kumgongo hapa hapa, ingine ndani ya tumbo haionekani ng'o.
Ile ya tumbo yoneka. Wanajua kubeba.
Eh? Wanajua kubeba.
Wanajua kubeba.
Haleluya. Wewe na wale kandi basi.
Amen. Wenda country basi.
You will see them.
Utawaona.
Haleluya.
Amen.
Leo nataka utafute hiyo mpaka.
Leo nataka utafute hiyo bag.
Maana kuna nyara.
Maanake kuna nyara.
Kuna baraka.
Kuna baraka.
Unaenda kubeba leo.
Unaenda kubeba leo.
Katika jina la Yesu. Leo kuna baraka unaenda kubeba. Kuna baraka unaenda kubeba. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati walipokuwa na wana, wakawa wanatoroka.
Wakati alikuwa na wana, wakawa wanatoroka.
Walipokuwa wanatoroka, walikuwa wanaacha mali yao, wanaacha utajiri, wanaacha pesa zao.
Walipokuwa wanatoroka, walikuwa wanaacha mali yao, utajiri, fedha zao.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati Israeli alikuwa anakuja na Yuda, walikuwa wanaenda wakiokota tu.
Wakati Israeli alikuwa anakuja na Yuda, walikuwa wanaenda tu wakiokota tu.
Haleluya.
Amen.
Wakiokota wakiweka.
Wakiokota wakiweka.
Nimshukuruni Bwana kwa kuwa mwema.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Hey!
Mshukuru
Shukuruni Baba
kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni
ni za milele. Wakaenda wakichukua nyara kama nini?
Wakaenda wakichukua nyara
Wakaona kati yao wingi wa mali
Wakaona katikati yao wingi wa mali na mavazi.
na mavazi na johari za thamani
Oh my father, vitu za thamani
vitu za thamani.
walivyojivulia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua.
walivyojivunia zaidi kuliko walivyoweza kuvichukua.
Wakawa siku tatu katika kuteka nyara,
Wakawa siku tatu katika kuteka nyara,
maana zilikuwa nyingi sana.
maana zilikuwa ni nyingi sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zilikuwa ni nyingi sana.
Zilikuwa ni nyingi sana.
Zilikuwa ni nyingi sana.
Zilikuwa ni nyingi sana.
Haleluya.
Amen.
Chochote ulikuwa naaminia siku ya leo, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, ukapata kukipokea ndani ya maisha yako, ukapokea kwa huduma yako, ukapokea kwa jumba lako, ukapokea kwa watoto wako, pokea kwa hiyo kazi yako, pokea kwa hiyo biashara, pokea kwa hiyo huduma.
Chochote ulikuwa naaminia siku ya leo, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, ukapata kupokea ndani ya maisha yako.
Maisha ibadilike, waanze kuongezeka, waanze kupanuka, waanze kuinuka, waanze kunawiri. Kule walikuwa wamekuweka, apate kutoka kule, ili wapate kutembea, apate kusonga na mbele. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hautakaa pale walikuwa wamekuacha, unaenda kusonga na mbele.
Hautakaa pale alikuwa amekuacha, unaenda kusonga na mbele. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaenda kufanya nini?
Kusonga na mbele, unaenda kusonga na mbele.
Unaenda kusonga na mbele. Haleluya.
Amen.
Zamani nimesema mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pale Yesu atawale.
Nyuma nyuma atawale, mwachie Yesu atawale, wote atawale, mwachie Yesu atawale, Yesu atawale, mwachie Yesu atawale, Yesu atawale, mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, kando kando atawale, mwachie Yesu atawale, mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, kando kando atawale, mwachie Yesu atawale, mwachie Yesu atawale, Yesu atawale, mwachie Yesu
Luka 5.
Kitabu cha Luka 5.
Haleluya.
Amen.
Halo.
Halo.
Luka 5.
Luka ni 5.
Hata alipokwisha kunena,
Alipokwisha kunena Yesu akamwambia Simoni, mimi nimeshamaliza kunena sasa.
alimwambia Simoni, tweka mpaka.
Mimi nimekwisha kunena sasa.
Sasa nakupa directions.
Sasa nakupa mwongozo.
I'm going to give you now directive.
Nakupa miongozo.
Hallelujah.
Amen.
So now that you can fetch your blessing.
Ndiposa sasa ukapokee baraka zako.
Hallelujah.
Amen.
I need now you to fetch.
Nahitaji sasa ukapokee zile baraka.
Upokee hiyo baraka yako sasa.
Upokee hiyo baraka yako sasa.
Sasa huyu ni Yesu amekutana na Petero.
Huyu ni Yesu amekutana na Petero.
Petero amehangaika usiku kucha.
Petero amehangaika usiku kucha.
Leo nazungumza na mtu ametama tangia mwezi wa kwanza mpaka saa hii hajapata kazi, mpaka saa hii hajapata nyumba, hajapata mboma, hajapata biashara yake, hajapata mtoto wake.
Leo nazungumza na mtu ametama kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa hajapata kazi. Mpaka sasa hajapata nyumba. Hajapata boma. Hajapata biashara yake.
Leo saa hii unatoka hapa na mtoto wako, unatoka hapa na mke wako, unatoka hapa na biashara yako, unatoka na huduma yako, unatoka na mali yako, unatoka na utajiri wako.
Leo saa hii yako. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna mahali Yesu alifika akachana mchezo sasa.
Kuna mahali Yesu alifika akachana mchezo sasa.
Haleluya.
Amen.
Maana aliona Petero amehangaika.
Maanake aliona Petero amehangaika.
Petero amesononeka.
Petero amesononeka.
Usiku kucha mahali pale.
Usiku kucha mahali pale.
Amejaribu kutupa ndoana, lakini hawezi kupata.
Amejaribu kutupa ndoana, lakini hawezi kupata.
Wewe mzee unatupa ndoana, lakini mama asherekee kitu.
Mzee umetupa ndoana, lakini mama asherekei kitu.
Bado ni unjangwa.
Bado ni jangwa.
Haleluya.
Amen.
Leo utatupa bure.
Leo hutatupa bure.
Haleluya.
Amen.
Ile mshahara leo mzee utaenda kuachilia.
Ule mshale leo mzee utaenda kuachilia.
Utakuwa go. Haleluya.
Amen.
Na sasa ikishaingia ngo.
Sasa ikishaingia gol.
Naye anavalia zile mechi imeisha.
Na refaria aseme mechi imeisha.
Haleluya.
Amen.
Mechi imefanya nini?
Imeisha.
Hello?
Hello.
Mechi imefanya nini?
Imeisha.
Arsenal versus Man U.
Arsenal versus Man U.
Ama ni Kongalo.
FC.
Kongalo ama FC?
FC na Gor Mahia.
Chelsea? Wewe ni Chelsea. Leo najua. Ah, sasa ni Chelsea.
Chelsea.
Eh? Hello?
Hello.
Yesu akaona Petero amehangaika.
Yesu akaona Petero amehangaika.
Hivyo amehangaika.
Hivyo amehangaika.
Yaani miaka, mikaka na mikaka.
Miaka, mikaka na mikaka.
Umejaribu mambo yaendi.
Umejaribu, mambo yendi.
Haleluya.
Amen.
Biashara unaweka, inapanda, chini tena.
Biashara inaweka, inapanda, inaweka chini tena.
Kazi unapata, ukifanya mwezi moja, mwezi wa pili, kisirani, kazi imekatika.
Kazi inapata, fanya mwezi mmoja, mwezi wa pili, kisirani, kazi imekatika.
Today is over.
Imekwisha leo.
Hello?
Hello.
Na ukumbuke amesema muaminieni manabii wake nanyi mtafanikiwa.
Na ukumbuke amesema muaminieni manabii wake nanyi mtafanikiwa.
Hivyo nimesema imefika mwisho, ukiamini imekuwa hivyo.
Hivyo nimesema imefika mwisho, ukiamini itakuwa hivyo.
Eh?
Yes.
Itakuwa aje?
Hivyo.
Si hata neno nimesema hiyo katika hiyo Mathayo. Usifunge hapo kwa hiyo Luka, tunarudi tena. Hiyo Mathayo.
Usifunge kwa Luka.
Hiyo mstari wa hapo ulikuwa unamalizia hiyo kuomba.
Na yeyote mtakayeomba katika sala mkiamini,
Na yote mtakayoomba katika sala mkiamini, mtapokea, itakuwa ni yenu.
mtapokea. Amen.
Haleluya.
Amen.
Itakuwa ni ya nani?
Itakuwa ni yenu.
Yetu.
Itakuwa ni yako.
Itakuwa ni yako.
Sasa Yesu akamtazama Petero.
Sasa Yesu akamtazama Petero.
Akaona usiku kucha Petero amehangaika.
Akaona usiku kucha Petero amehangaika.
Petero amesononeka.
Petero amesononeka.
Petero amekosa kupata kitu.
Petero amekosa kupata kitu.
Hata mara pale tumbo imeshuka chini.
Hata mahali pale tumbo imeshuka chini.
Hata wakati Yesu alipokuwa anazungumza na Petero,
Hata wakati Yesu alikuwa anazungumza na Petero, bado Petero akaona shaka.
bado Petero akaona shaka. Yesu akamwangalia Petero macho yake.
Yesu akamwangalia Petero kwa macho yake.
Tweka mpaka kilindini.
Petero akaanza kupandisha imani.
Petero akaanza kupandisha imani.
Haleluya.
Amen.
Hiyo connection,
Hiyo kuunganika.
ukiunganika na Yesu, things are gonna change.
Ukiunganika na Yesu, mambo yanabadilika.
Haleluya.
Amen.
Things are gonna Things are gonna change, change.
Change. Things are already better.
Oh, ndio hiyo. Things are already better.
When the Lord is on the throne, things are already better. Things are already better. Things are already better now. Things are already better.
Things are
Things are already better. When the Lord is on the throne, things are already better. Things are already better. Things are already better now.
Hello. Yesu akiwa Enzi.
Yesu akiwa katika enzi, akiingia ndani yako hivi, mambo inabadilika.
Akiingia ndani yako hivi, mambo inabadilika. Mambo yako leo itabadilika.
Mambo yako leo itabadilika.
Anga yako itabadilika.
Anga yako leo itabadilika.
Anga yako itabadilika.
Anga yako itabadilika.
Njia yako itabadilika.
Njia yako itabadilika.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ulikuwa unakutana na watu wa mandeni.
Ulikuwa unakutana na watu wa madeni.
Sasa unakutana na watu wa baraka.
Sasa unakutana na watu wa baraka.
Halo?
Amen. Amen.
Watu wa nini?
Wa baraka.
Ndio sasa baraka.
Baraka.
Na by the way leo naachilia pesa.
By the way, leo naachilia pesa.
Na ukishuku zile pesa, my number is here.
Na ukishuku zile pesa, namba hii hapa.
Dunga zote hapo.
Dunga zote hapa.
Usitumie hata shilingi moja.
Usitumie hata shilingi moja.
Wewe ukiona shaka na hiyo pesa.
Wewe ukiona shaka na hiyo pesa.
Aya.
Haya.
Petelo. Wacha sikie Petelo sasa.
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, toka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mkavue samaki.
Hata alipokwisha kunena, akamwambia Simoni, toka mpaka kilindini sasa, mkashushe nyavu zenu. Ambia mwenzako jiandae kushusha nyavu sasa.
Jiandae kushusha nyavu sasa.
Kuna kuvuna.
Kuna kuvuna. Haleluya.
Leo kuna kuvuna.
Leo kuna kuvuna.
Halo?
Haleluya.
Kuna kufanya nini? Kuvuna.
Kuvuna.
Maanake mwenye mavuno ako.
Manake mwenye mavuno hako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Jamani nimesema 5K.
Chama nimesema 5,000.
Haleluya.
Amen.
Na by the way ni kweli niliona hata fungu la kumi imebadilika.
Na by the way ni kweli nimeona fungu la 10 limebadilika.
Niliona imechange.
Niliona imebadilika.
Haleluya.
Amen.
Na mimi nikaambia Mungu isishuke.
Mimi nikaambia Mungu usishuke.
Isikuwe ni kundanganya.
Isikuwe ni kumdanganya.
Sasa ipande pande.
Sasa ipande pande.
Leo amethibitisha.
Leo amethibitisha.
Haleluya.
Amen.
Leo amefanya nini?
Amethibitisha.
Niliona ilibadilika.
Niliona imebadilika.
Haleluya.
Amen.
Lakini nikauliza huyu ndio alianzia tu
Nikauliza hii ndiyo ilianzia tu
na mshahara 15,000.
mshahara 15,000.
Haleluya.
Amen.
Sasa anaelekea mamia jamaa.
Sasa anaelekea mamia jamaa.
Na alipokea hiyo kazi hapa hapa tu.
Amen.
Alipokea hiyo kazi hapa hapa tu.
Sio kule kwa barabara.
Si kule kwa barabara.
Jamani alipata kazi hapa hapa.
Jamani alipata kazi hapa
Hapa.
hapa.
I think ule wakati wewe ndio ulikuwa peke yako. Hakuna ule alikuwa pale.
Ule wakati I think ndio ulikuwa peke yako, wengine hawakuwa.
Mimi tulikuwa pale juu, kanisa ilikuwa pale juu.
Tulikuwa pale juu, kanisa ilikuwa pale juu.
Ilikuwa ya single room.
Ilikuwa ya single.
Haleluya. Unaona ukikaa chini, mguu unaingiana huko.
Kwa nikikaa chini, mguu inaingiana huko.
Na jamani akaja pale.
Chamani akaja pale.
Mwanzo akalipa pesa yake, kule alikuwa amefutwa.
Mwanzo akalipa pesa yake. Kule alikuwa amefutwa.
Haleluya.
Amen.
Baada ya kulipa ile pesa, sasa nikamwambia sasa enda.
Baada ya kulipa ile pesa, nikamwambia sasa enda.
Muujiza wako umeachiliwa.
Muujiza wako umeachiliwa.
Akaenda ile kazi.
Akaenda ile kazi.
Umesikia leo akisema wamesema amezeeka.
Umesikia leo amesema amezeeka.
Na ni kuanzia 2015.
Na ni kuanzia 2015.
Only 6 years.
Miaka 6.
Na amepewa promotion.
Na amepewa promotion.
Financially, paperwork.
Financially,
Paperwork.
Paperwork, hiyo ya makaratasi.
Hiyo. Hiyo confirmation.
Hiyo ya kuandika sasa.
Hallelujah.
Amen.
Lakini alikuwa anataka sana hii finance.
Alikuwa anataka hii financial, hii ya pesa.
Hallelujah. Umesikia akisema hata alipoenda kule nyumbani,
Umesikia akisema hata alipoenda kule nyumbani,
hata bibi yake alijua mambo things wana change.
hata bibi alijua mambo yamebadilika.
Hallelujah.
Amen.
Things wana change.
Mambo yamebadilika.
Things wana change.
Mambo yamebadilika.
Hello.
Hello.
Unajua kuna staili ya ugali ya kunde
Unajua kuna staili ya ugali ya kunde
na kuna staili ya kukamata ugali ya samaki.
na kuna staili ya kukamata ugali ya samaki.
Ziko tofauti.
Ziko tofauti.
Wala mjizo hamwezi elewa.
Wale hamjui hamwezi elewa.
Haleluya.
Amen.
So yule mama akasikia hapa ilikuwa kunde mbele.
Yule mama akasikia hapa ilikuwa kunde mbele.
Sasa imekuwa kuna kasamaki.
Sasa imekuwa kuna kasamaki.
Things are gonna change.
Mambo yamebadilika.
Hello.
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 Sasa ikabadilika kwa mama ndani akasikia mzuri.
Kabadilika kwa mama ndani akasikia mzuri.
Hata physical akaona sasa amepakiwa rangi.
Hata kwa kimwili amepakiwa rangi.
Hallelujah.
Amen.
Things were gonna change.
Mambo yakabadilika.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Oh.
Hello.
Mpaka shosho amefurahia.
Mpaka Joshua amefurahia.
Na mbele akaambiwa aje?
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako. Akaliheshimu neno la Yesu, akamwambia Yesu, kwa neno lako nimeshusha nyavu.
Akaliheshimu neno la Yesu. Akamwambia Yesu, kwa neno lako nimeshusha nyavu.
Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno,
Walipofanya hivyo, walipata samaki
wengi mno.
Wengi mno.
wengi
Mno.
Mno.
Nyavu zao zikaanza kukatika.
Nyavu zao zikaanza kukatika.
Zikaanza kukatika. Zikaanza kukatika.
Halo, chochote ulikuwa umeomba, anza kupokea.
Hello. Chochote ulikuwa umeomba, anza kupokea.
Chochote ulikuwa unatarajia, nimeachilia kwa anga yako, naachilia kwa maisha yako, naachilia kwa nyumba yako, naachilia kwa huduma yako.
Chochote ulikuwa unatarajia, nimeachilia kwa anga yako. Naachilia kwa maisha yako. Naachilia kwa nyumba yako. Naachilia kwa huduma yako.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukitoka hapa maisha ikapate kubadilika, anga yako ikapate kubadilika, nyumba yako ikabadilike, watoto wako wabadilike, kazi yako ibadilike, biashara ikabadilike, huduma ikabadilike, mashamba ibadilike, mifugo yako ibadilike, ikaanze kuongezeka.
Ukitoka hapo maisha ikapata kubadilika. Anga yako ibadilike. Nyumba yako ibadilike. Watoto wako wabadilike. Kazi yako ibadilike. Biashara ikabadilike. Huduma ibadilike. Shamba ibadilike. Mifugo ibadilike. Ikaanza kuongezeka.
Halo, maanake hakutakuwa na utasa.
Halo. Maana yake hakutakuwa na utasa.
Ambie mwenzako utasa out.
Utasa. Nje.
Eh?
Ndio.
Sasa ni
Out.
unaanza kupokea baraka.
Na unaanza kupokea baraka.
Haleluya.
Amen.
Wakashusha nyavu, walipokuwa kiinua
Wakashusha nyavu. Walipokuwa wakiinua, zikaanza kuwashinda nguvu.
zikaanza kuwashinda nguvu. Hizo baraka ziingie kwako.
Hizo baraka ziingie kwako.
Haleluya.
Amen.
Hiyo baraka ingie kwa nyumba lako
Hiyo baraka ingie kwa nyumba yako
mpaka ukose mahali pa kuweka.
mpaka ukose mahali pa kuweka.
Mpaka ufanye nini?
Ukose mahali pa kuweka.
Ukose mahali pa kuweka.
Ukose mahali pa kuweka.
Haleluya.
Amen.
Maanake ni Mungu aliye mkuu.
Manake ni Mungu aliye mkuu.
Halo.
Hello.
Ambia mwenzako ni Mungu aliye mkuu.
Ni Mungu aliye mkuu.
Na ukimtumaini mambo inabadilika.
Na ukimtumaini mambo inabadilika kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Alipokuwa ametoka kwa Petero,
Alipokuwa ametoka kwa Petero,
akakutana aliyekuwa amepooza,
akakutana aliyekuwa amepooza, akamwangalia, akamuuliza, Bwana,
akamwangalia, akamuuliza, Bwana, unaweza kunitakasa?
unaweza kunitakasa?
Yesu akamuuliza, wewe unataka?
Yesu akamwambia, wewe unataka?
Akamwambia, mimi nataka.
Akamwambia, mimi nataka.
Yesu akamwambia, takasika.
Yesu akamwambia, takasika.
Mara ile ile ukoma ukamuondokea.
Mara ile ile ukoma ukamwondokea.
Wewe uliokuwa na magonjwa ifike mwisho saa hii kwa jina la Yesu Kristo.
Uliokuwa na magonjwa ifike mwisho saa hii kwa jina la Yesu Kristo.
Sijui ni magonjwa na gani yamekutesa,
Sijui ni magonjwa aina gani imekutesa, lakini saa hii nimenena yale magonjwa ifike mwisho, na ukapate kupokea uponyaji wako, ukapokea kazi yako, na ukapokea huduma yako, na ukapokea mke wako, na ukapokea mtoto.
lakini saa hii nimetikilia yale magonjwa ifike mwisho, na ukapata kupokea uponyaji wako, na ukapokea kazi yako, na ukapokea huduma yako, na ukapokea mke wako, na ukapokea mtoto. Halo.
Hello.
Wakamba hapo wasemangi imeni kwa watoto.
Wakamba hapa wasemangi imeni kwa watoto.
Amen.
Amen.
Baraka za watoto kwa Wakamba watakangi.
Baraka za watoto kwa Wakamba watakangi.
Hizo wanakangi hivi.
Anakangi hivi.
Unajua hizo kuna ngapi? Umesikia hiyo hiyo? Sio saa hii.
Si sahi. Ni lini?
Eh? Kwani Wakamba na watoto ni shida iko wapi?
Wakamba na watoto shida inakuanga wapi?
Wakamba watakangi watoto.
Wakamba watakangi watoto.
Si ndio?
Eh.
Sio nakubali Mkamba. Haleluya.
Amen.
Uliokuwa unataka mtoto ukapokee mtoto.
Uliokuwa unataka mtoto, kapokea mtoto.
Uliokuwa unataka kazi ukapokee kazi.
Uliokuwa unataka kazi, kapokea kazi.
Wewe unataka biashara ukapokee biashara.
Wewe unataka biashara, pokea biashara.
Wewe unataka promotion nimeachilia promotion.
Unataka promotion, achilia promotion.
Haleluya. Na inaenda kuwa ni yako.
Amen. Na inaenda kuwa ni yako.
Na hakuna yeyote mahali pale atakuzuia.
Na hakuna yeyote mahali pale ataichukua.
Na ukitoka hapa hautapata adui hata mmoja amesimama.
Na ukitoka hapa utapata adui hata mmoja amesimama.
Utaenda kuona wakiwa maiti, wakiwa wamelaliana kule.
Utaenda kuona wakiwa maiti, wakiwa wamelaliana kule.
Nawe mahali pale usijipiganie.
Nawe mahali pale usijipiganie.
Nimetia neno moja ndani ya kinywa chako.
Na achia neno moja katika kinywa chako.
Mshukuruni Bwana.
Bwana, kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Unajua mwingine alienda akawaambia, na bado hiyo ni kionjo.
Mwingine alienda akamwambia, na bado ni kionjo.
Mtajua vile reverend yangu ni mkali.
Mtajua vile reverend yangu ni mkali.
Na by the way yako hapa.
Na by the way yako hapa, lakini hawezi nipiga mawe.
Lakini hawezi kunipiga mawe. Eh? Unless yeye mwenyewe ajinyonge.
Unless yeye mwenyewe ajinyonge.
Lakini hapa hakuna kamba.
Lakini hapa hakuna kamba. Amen.
Haleluya.
Amen. Ni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana. Bwana akubariki sana.
Na kutenda mema na kujalie neema na kibali.
Bwana akubariki sana, kutende mema na kujalia mema na kibali.
Hata wewe unanitazama pale nyumbani, Bwana Yesu akubariki.
Hata nao unanitazama pale nyumbani, Bwana Yesu akubariki.
Bwana Yesu akutende mema.
Bwana Yesu akutende mema.
Bwana Yesu apanue mipaka yako.
Bwana Yesu apanue mipaka yako.
Bwana Yesu akuzidishie, akajaze ngala zako mpaka ukose mahali pa kuweka, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu akuzidishie, akajaze ngala zako mpaka ukose mahali pa kuweka, katika jina la Yesu Kristo.
Na leo nimebadilisha maisha yako, nabadilisha anga yako, na nabadilisha majina yako.
Leo nimebadilisha maisha yako, badilisha anga yako, badilisha majina yako.
Hautaitwa mwenye shida tena, utaenda kuitwa mtajiri, utaitwa mwenye heri, utaitwa mbarikiwa mahali pale.
Hautaitwa mwenye shida tena, utaenda kuitwa mtajiri, utaitwa mwenye heri, utaitwa mbarikiwa mahali pale.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na wote waliokuwa wamekuinukia hautaona tena kuanzia siku ya leo, maanake vita si zako.
Na wote waliokuwa wamekuinukia hautaona leo kuanzia siku ya leo, maanake vita si zako.
Mwenye vita atachukulia vita.
Mwenye vita ametangulia vita, wacha kupigania, wacha kushindania, wacha kuokoa, wacha kuokoa.
Wacha kupigania, wacha kushindania, wacha kuokoe, wacha kukomboe, nao utaimba wimbo wa sifa.
Nawe utaimba wimbo wa sifa.
Haleluya!
Amen.
Utaimba wimbo wa shukrani katika jina la Yesu Kristo.
Utaimba wimbo wa shukrani katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya!
Amen.
Maanake ni Mungu mwenye uwezo na hakuna aliye kama wewe katika jina la Yesu Kristo.
Maanake ni Mungu mwenye uwezo na hakuna aliye kama yeye katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana majeshi.
Asante Bwana majeshi.
Wewe unatazama pale nyumbani, ni wakati wa kutoa zaka na sadaka zetu.
Unatazama pale nyumbani, ni wakati wa kutoa zaka na sadaka zetu.
Wewe mara pale nyumbani, kunayo namba iko hapa chini ya skrini yako.
Ukiwa pale mahali nyumbani, kuna namba iko pale chini ya skrini yako.
Unaweza tuma matoleo yako mahali pale, iwe ni support yako, na itavia kwa hii madhabahu, na Mungu ataenda kukubariki na Mungu ataenda kutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Unaweza tuma matoleo yako mahali pale, iwe ni support yako, na itafika kwa madhabahu, na Mungu ataenda kukubariki na Mungu ataenda kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Unapochukua ile sadaka, naomba tu uinamishe uso wako chini, wewe uliye hapa ndani na uliye kule nyumbani,
Unapochukua ile sadaka, naomba uinamishe uso wako chini, wewe uliye hapa ndani na uliye kule nyumbani, nikapate kuomba pamoja na wewe, na najua Mungu ataenda kutenda katika jina la Yesu Kristo.
nikapate kuomba pamoja na wewe, na najua Mungu ataenda kutenda katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru na kutukuza.
Ndio Bwana,
Nasema ni asante kwa ajili ya msikilizaji wangu na hata mtazamaji wangu ambaye ananitazama akiwa mahali pale nyumbani, mfalme wa amani.
ndio Bwana, yes,
Naomba ukapata kumbukumbu wake mahali pale, maanake amesikia ile neno kama vile amelituma mfalme wa falme, hivi amelikubali na amelisandiki.
ndio Bwana, yes, ndio Bwana, yes, ndio, yes, ndio,
Naomba sasa ukapata kulitenda na hata ukapata kumtimizia. Ukasema utaachia neno lako likapata kwenda bure, utaliandaa Bwana majeshi likapata kutenda.
yes,
Naomba sasa ukapata kuandama hiyo neno ili ukapate kuwatendea.
ndio Bwana, yes, ndio, yes, ndio, yes, ndio, yes, ndio, yes, ndio, ndio, yes.
Bwana wakaone ushindi, Bwana wakaone baraka, wakaone kibali, wakaone ukombozi, wakaone uponyaji, wakaone kuinuliwa. Waliokuwa wamefungwa Baba wakafunguliwe, waliokuwa wamefika mwisho naomba ukawe mwanzo wao katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana majeshi, maana utawabariki wote na utaenda kuwasaidia wote, na ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, na mtu aseme amen, na useme amen, na useme amen.
Asante Bwana. Ndio, yes, ndio. Amen. Amen. Amen.
Asante Bwana majeshi.
Kwa mtazamaji, msikilizaji, pamoja na wale wanaonitazama wakiwa kule nyumbani na wanaonisikiliza, tuliopo ni kanisa la Forward Gospel and Healing Ministry mahali hapa Tasia. Tuko katika location ya Embakasi na katika ule barabara ya Outer Ring Road. Ukiwa mahali pale umefika Kware, ukitoka pande za town, kuna ile petrol station inaitwa Lexo, na tuko nyuma ya ile petrol station 100 meters, 100 meters pale nyuma. Kwa hivyo unayenitazama na unahitaji kufika mahali pale ukiwa kule mbali pande za kule mji wa Nairobi ama jiji kuu la Nairobi, unachukua matatu namba 33. Kuna zile na ngari zinazoelekea upande wa airport ama Kenyatta International Airport, na kuna zingine zinaitwa Embassava ambazo bado ni namba 33, na unaelekea mahali pale. Ukifika pale unaweza barikiwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Katika kanisa letu kunazo ibada, na kuna ibada ya Jumapili ambapo kuanzia wakati wa saa 1 asubuhi kuna ile ibada ya wale watendakazi wanahuduma pamoja na wachungaji mpaka saa 2. Kuanzia saa 2 mpaka saa 3 kuna ile ibada ya Bible study. Kwa hivyo ukitaka kuunganika nasi katika zile ibada umekaribishwa sana, na Mungu atakubariki na atakutenda mema. Katika kanisa letu kuna zile ibada za katikati ya wiki. Kuna siku ya Tuesday kuanzia saa 11 mpaka saa 2 kuna ibada tunayoita ya discipleship. Wakati tunanena mambo ya discipleship ni kuhusu mafunzo ama mwenendo ambao unaofaa kwa Wakristo ambao wanaishi katika Yesu Kristo. Kwa hivyo pale tunafunzwa, utapatana na walimu waliohitimu kwa ajili ya ile kazi. Kwa siku ya Wednesday tunazo ibada zetu ambazo ni ibada za deliverance na one on one kuanzia saa 3 Za asubuhi mpaka saa 10 za mchana. On Friday kunazo ile ibada bado ya on on one na ibada ya deliverance kuanzia saa 3 mpaka saa 7 kamili za mchana. Unapokuwa na mambo yako unahitaji kuombewa ama una mahitaji yako, una support zako ambazo unataka kusupport madhabahu ama kazi ya Bwana inayotendeka katika huu mji wa Tasia, umekaribishwa sana. Na kuna hiyo namba inayopita kwa skrini yako wewe unayenitazama, na kwa msikilizaji wangu ile namba ni 0722 804 916. Nitarudia tena, ile namba ni 0722 804 916, na Mungu atakubariki na atakutenda mema. Unahitaji kuombewa, hiyo namba litakusaidia wakati ambapo utakuwa unapiga na utapewa yale maagizo yanayostahili katika jina la Yesu Kristo. Unaota ndoto chafu, unaota ukiwa shule na wewe ni mtu mzima, unaota ukiwa umekimbizwa na watu ama wanyama, ama unaota ukiwa katika zile mambo ambazo hazieleweki, ukiwa katika mambo ya mambo watu waliokufa. Unaweza fuatilia ile namba na kutoka pale Mungu ataenda kukubariki na atakutenda mema. Kwa hivyo ni karibu sana mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, katika jina la Yesu Kristo, barikiwa sana. Amen.
Shalom, shalom, shalom. Amen.